Nashukuru sana na muda unatupa mkono, lakini unajua sitakuachia bila kuuliza swali la kisiasa.
Yes. Tell me.
Kuna kauli ulitoa hivi karibuni.
I know what you're going to ask me. Mmekuwa mganga kienyeji. I know what you're going to ask me.
Sasa kuna kauli ulitoa ikazua mtafaruku sana kwenye chama chako, ukimsifia Rais Mwinyi mpaka zikazuka tetesi pengine kama unataka kuhama chama.
Politics is very dynamic. The problem kwamba sio na siasa tunataka tu very, very conservative, tubakie vile vile tu kama zamani. No, mimi si hivyo. Mimi ni mwanasiasa, lakini sipendi kubakia katika same category all the time. Mimi ni mwana ACT kindakindaki na kila mtu anajua hivyo, na naamini kwamba tumejiunga katika serikali moja ya kitaifa. Mimi nawakilisha chama cha ACT. Nikimsifu Rais Mwinyi, ACT anakasirika, nasikia?
Viongozi wako walikasirika sana.
Na nikimsifu nani Rais wa Zanzibar, sisi mwanatikisika. Oh, huyo sasa anataka kutoa nafasi zetu, huyo anataka kutoka ACT aingie CCM. Na wengine wanafikiri okay, karibu sana ndio CCM. Wanakuja watu tena wanaanza sorry kutumia neno la kutongoza tongoza, ndio CCM bwana, huko ndio chama chako wewe. Kila jamani, let us see siasa. Siasa ya leo tofauti na siasa ya miaka 5 nyuma, miaka 10 nyuma. Siasa ya leo, hawa wananchi hawa usidharau ukafikiri wewe hawa they don't understand anything. They understand each and everything. Kwa wewe zungumza what you feel and let them talk. CCM wamesema sana, karibu CCM, njoo.
Ulipata kishawishi kwenda
Just because nimemsifu Dr.
Dokta?
Hussein na wangu kule ACT kule, anataka kutuacha mkono. Mpaka wazee wamekuja kusema na mimi, wanalia, bwana usituache mkono, sisi tunakutegemea wewe hapa. Maalim kaondoka, wewe ndio baada ya Maalim. Maneno mengi sana nimepata. Nikamwambia mimi bwana, I'm very sorry, mie sina nia ya kuingia CCM wala sina nia ya kuacha ACT. Dr. Hussein ni rais wangu, ni kiongozi wangu, mimi nafanya kazi chini yake kama ni waziri wa afya. When I feel that kwamba ni msifu, nitamsifu. When I feel kwamba nimueleze,
Kwani mlikubaliana kwenye chama kwamba hamruhusiwi kusifia kitu kizuri au
hamna kwa kukubaliana. Unajua ni mazoea. Mazoea kwamba all the time uwe unakatia one side. That's what is called opposition. Not at all. Opposition. When you are right, I'm telling you are right. When you are wrong, I'm telling you are wrong. Why I'm telling you are right? Because I want you to do right things. And why I'm telling you are wrong? Because I don't want you to do wrong things. Because when you kiongozi, if you are doing right things, you are doing for our country. If you are doing wrong things, you are doing for our country. Kwa hivyo, huo ndio msimamo wangu mimi.
sasa kwa chama
Lakini sina nia ya kuhama chama, sina nia ya kumkera mtu yoyote.
uliitwa kwenda kujieleza kwenye chama?
Sikuitwa kwenye chama, lakini walikuja wakaomba kwamba umetuumiza sana sisi, kwa hivyo tuombe radhi.
Ulitakiwa kuomba radhi?
Kuomba radhi ni ungwana. Wote ambao nimewaumiza basi naomba radhi. Lakini this is Mazrui.
Kwa hiyo tutegemee siku
This is Mazrui. Whenever I feel that mimi nafikiri kwamba this is right, niachieni huru wangu. Na mkiona kwamba bwana hatufai huyu, mimi siachi chama cha ACT. Hata mkanifukuza, I'll be there in ACT. Kwa sababu I spend all my life in this party and in politics.
Mali zangu, damu yangu, jasho langu. There's nobody who can come and convince me to change my mind.
Lakini kama unajua msimamo wako huo, kwa nini walishtuka waliposema?
Binadamu maybe walihisi nimeterereka, mimi sijaterereka. Na binadamu wasiwasi ni maradhi yake. Sasa nimekwambia kwamba wote CCM waliterereka, ACT waliterereka. Kila mmoja akaona kwamba kuna problem. Kwa hivyo let us tackle yule, kaona tuchukue nafasi hii, na wengine wakasema wale bwana, huyu jamaa anataka kutuangusha. Kama nasema kwamba mimi sina msimamo huo, lakini nimesema kutokana na moyo wangu na nilivyoyaona, na naomba kwamba wale ambao nimewakosea naambia basi nisameheni. Lakini this is Mazrui. Mazrui atasema this is white, this is black.
Na katika mawaziri ambao wanafanya kazi, na hata dokta ameshawahi kuonyesha dalili ya kusifia wewe ufanyaji kazi wako, unafanya kazi kuliko pengine hata mawaziri kutoka Chama cha Mapinduzi. Haufiki mahali ukashawishika kwamba pengine ukihamia Chama cha Mapinduzi utafanya kazi vizuri zaidi na kwa uhuru zaidi ukiwa na Dr. Mwinyi?
Mimi sifikiri kama nitaweza kufanya kazi kwa huru zaidi kwenye chama cha CCM. Naamini kwamba mimi ni kwa ACT nafanya kazi vizuri zaidi. Kwa sababu nitakwambia, mimi nafanya kazi katika wizara, katika wizara, when you go in the ministry, pengine utajikuta upinzani peke yako. In the ministry pengine 90% ni ruling party. Lakini kuna mambo ambayo kwamba ruling party hawezi kufanya. He can't do it.
Na kitu kimoja,
Kama mimi ingelikuwa chama cha ACT ndio kinatawala, kuna mambo siwezi kufanya. Sababu na wao hawezi kufanya. Ndio mimi ni tofauti sana na mawaziri wengine. Kwa sababu yani mimi kuambia jamani, sikizeni, I'm not CCM, mimi ni ACT. Kwa hivyo yule wa CCM lazima awe very obedient. Kwa sababu gani? Mwakani akifanya jeuri kani nafanya mie hii, mwakani anaambiwa ka benchi huko.
lakini wewe unaweza kwa bench na ACT.
No problem. No problem. I can be benched like anybody else. Lakini si hasara hiyo. If I'm going to be benched because of that, no problem. Lakini sasa mtu wa CCM anaweza kuona something wrong is done in his own government na hawezi kusema no. Mimi nasikia, I can tell Dr. Hussein, I'm sorry my president, this is wrong. Nasikia, lakini naibu waziri wangu hawezi kumwambia makamu mwenyekiti wake this is wrong.
Kwa kifupi kabisa, unaweza kutuambia afya ya serikali ya Umoja wa Kitaifa ikoje sasa hivi?
Afya iko vizuri tu. Msikia watu wanapiga kelele sana, oh, huku. Opposition is opposition. Opposition is always a watchdog. Anaangalia wapi unakosea akueleze. But I believe that if we can learn to absorb what opposition wanasema, we can do better to run our government. Kwa hivyo ningeomba sana ndugu zangu wa CCM wasikasirike wanapoona wale ACT wanawasharura, wasikilize vizuri and wasikilize vizuri, they can rectify very easily and within a short time hizo shortcomings zote zinaondoka. Lakini tusitarajie kwamba ACT watatusifu. ACT watatusifu, tutasifiwa sisi, lakini usitarajie CCM utasifiwa na ACT, si rahisi. Unasikia? Lakini ukiambiwa unapima hili kweli, hili si kweli, ile kweli unarekebisha, ile si kweli unalipuuza, and that's how we can move. Lakini serikali ya taifa iko healthier because mimi ni Minister of Health, nafanya kazi zangu vizuri tu basi, sina bugdha, sifanyiwi shida yoyote. Rais wangu ananiheshimu, mawaziri wenzangu wananiheshimu, wafanyakazi wananiheshimu, they give me all the cooperation and facilities, and that's how we can work.
In an environment ambapo kwamba itathamini fanya kazi. Hakuna kitu kinachonihinda au kinachonizuia mimi sifanye kazi zangu vizuri. Kwa hivyo serikali iko strong and good GNU.
Last one. Muda umetupa mkono mpaka wananiambia ni 2025. Kwa kifupi kabisa, na nafasi kiasi gani?
Ya kufanya kugombania?
Uchaguzi.
No, I feel I haven't decided yet, lakini nafikiri kama mimi tena nitaacha siasa tena. I'll be a good consultant in my party.
Utaacha siasa?
Umri wangu sasa hivi naingia 65. Unasikia? Na nahisi kwamba siachi siasa kwamba nitakuwa ndio si mwanasiasa. No. Lakini ile kwenda kugombania tena, kugombania wakilishi, ubunge, unini, I think niwachie wenzangu sasa hivi watagombania nafasi hizo. I can be a good consultant, but I better give them chance wagombania nafasi hizo za uwakilishi, za ubunge.
Wakikubembeleza?
It will depend if they have reasons to make me.
Dokta akikwambia nakuhitaji kwenye cabinet.
Nakwambia it will depend mtu ananiomba vipi na anataka nifanye kazi gani. I will see, but you know, the time has come for me to retire from easy hardship, kwa sababu nafikiri we have to give chance to also vijana nao wapande juu. Tukang'ang'ania tu sisi tunakaa, mimi nishakuwa waziri miaka 5 wa biashara, nataka miaka 10 waziri, bado nataka waziri, bado nataka ubunge, bado nataka wakilishi. No, we need to give them chances. Hawa vijana nao wanatamani kuwa wawakilishi kwa mawaziri, au sio bwana? We should give a chance.
Nasri, nashukuru sana. Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.